Mheshimiwa Kombo, naomba watu wote tutoke nyuma, naomba watu wote tutoke nyuma, naomba tutoke nyuma, wabaki nitakao wataja. Mheshimiwa Balozi Dr. Lisa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, naomba tuwape nafasi tafadhali. Naomba tusogee nyuma kabisa, tuwape nafasi hao niliowataja. Mwenyekiti. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Zanzibar yupo. Haya, 3, 2, 1, makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Kituo cha Biashara na Usafirishaji Afrika Mashariki kimezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 1 Agosti 2025. Naomba tupige tena makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, kuweka kumbukumbu sawa, naomba tujipange vizuri. Tuwe wanne kwa wanne. Naomba Mheshimiwa Thabit Kombo, Mheshimiwa, tuende upande ule. Haya, naomba tuelekee kwenye kukata utepe. Naomba watu wengine wote tuelekee jukwaani. Naomba watu wengine wote tuelekee jukwaani tafadhali. Naomba watu wengine wote tuelekee jukwaani. Naomba tuelekee jukwaani. Yeah. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Naomba wakuu wa vyombo tafadhali. Mheshimiwa Rais, tunaomba utembelee mradi huu. Naomba tuingie ndani kutembelea mradi huu. Naomba wakuu wa vyombo wengine wote, naomba tubaki kwa sababu ya nafasi, tuelekee jukwaani. Wengine wote naomba waandishi wachache tubaki kwa sababu ya nafasi. Mheshimiwa Rais, hapa tunapita kwenye eneo la benki, hii inaitwa Benki Zone. Mabenki yapo ingawa bado hajaanza.
Phase 1, phase 4, phase 5, and it is going to be very accessible even for the trucks, for the cars. We have the spaces for the offloading and loading for the containers.
At the back.
Yes, at the back. And in the future, this is not only a building, it is not only a commercial mall. We want to, starting from here, to develop more of the online business, to make it as a big platform for the trading and for the warehouses. So in the future, we also have the overseas warehouse. So to make all the cargoes in stock in Tanzania, it's going to shorten the trading circulations.
Okay.
Yes. So,
So the parkings are going to be on the top and here.
and the ground. Yes.
Okay.
Totally more than 1,000 of the parkings, and also we want to encourage more people to use window cars so that we can use more of the public transport.
Oh, yeah. Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah, and this two-floor building is mainly where we are standing. It is for the financial institutions.
This one.
Yes, we have in our back NMB Bank, we have Azania Bank, NBC, TCB, we have upstairs TRA office is also here, and we have Exim Bank, yes, we have Equity Bank.
NBC. Okay.
Yes, so as a financial institution, now we are going to provide services for the entire building and to make sure for the securities, and also it's going to be easier for the traders to do the transactions.
Yeah.
Yes.
Good.
So this is the plan for the physical model. We started from 2018, we have this model. Now we really make it into a true. So we are making our dream coming true.
Oh, yeah.
We appreciate a lot for your guidance. Thank you so much. Now we are heading into the main building. So with this main building, we are going to have 2,060 shops and offices. So in this entire floor, we are going to have the electronics. Also, you can see we have the global brand Samsung is coming. We have Haier. Especially now, we would like to introduce to you for the agriculture products from Tanzania and Zanzibar. So Here, these are our wonders, and we want to promote more of the Tanzanian products to be exported.
Hali zenu? Hamjambo wote, hongereni bwana. Tunaposema serikali tunatengeneza mazingira kwa vijana, haya ndo mazingira yenyewe. Nao ni nyinyi kutumia hizi fursa, kutumia kama mnavyoonyesha hapa natural resources za ndani kutengeneza vitu tuwauzie nje. Mikoba kama hii wakija watu wa nje wanapagawa kabisa. Sasa hizi ndo fursa za ajira, zitumieni. Msitulaumu serikali haituoni nini, kuona kwenyewe ndo hivi. Serikali haiwezi kuja kwa mmoja mmoja ikampa hivi, lakini kutengeneza mazingira mmeyatumia. Hongereni sana, asante.
Yes, so well, we are going on. Now we are going to, yes, we have the, oh, here, yes. Oh, we have our Hisense also, they set their shops here. So from here we can see this is made in Africa. Yes, most of the products, it is made in South Africa. So now they can give us some briefings.
Karibu, Madam President.
Asante sana.
Such an honor and a privilege to have you visit our store.
Yes, yes.
Such an honor and a privilege to have you visit our store, Madam President. This store represents not only a brand that's the future of opportunities, it does not only represent a brand that is the technology of the future, but it represents a brand that is built in Africa for Africa.
Africa, yeah.
That is very important. Before I hand over to Oscar to give you a Swahili introduction to our glorious brand, Madam President, allow me to introduce you to the President of the Middle East and Africa Hisense region, Mr. Jason O.
Nice meeting you, sir.
Yeah, welcome to our stand.
Thank you.
Thank you so much.
I'm delighted to be here.
Yes, we are partners of MAS, Mr. Gulan. He's our distributor here.
Okay.
Hisense number one in Tanzania.
Great.
We made in Africa, we bring to Africa. And thank you for your support.
Okay. Thank you very much.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Tunao furaha kwa wewe kuwepo kwenye duka letu la Hisense, moja kati ya chapa kiongozi ambazo zinatengeneza bidhaa za majumbani na ofisini. Yes, juhudi zako ambazo unazifanya kwa kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji imefanya Hisense tumekuwa moja kati ya chapa pendwa kwa sababu tunatoa tengeneza bidhaa ambazo zina teknolojia ya hali ya juu, lakini ambazo zina bei ambazo Mtanzania yote wa hali ya chini, ya kati na ya juu anaweza kumudu. Kwa hiyo tunafurahi sana wewe kuwepo hapa, na hapa unaweza kuona tuna bidhaa zetu za TV hapa, na TV za kisasa kabisa ambazo teknolojia yake imezingatia ukuaji na kasi ya ukuaji wa teknolojia duniani kuhakikisha Tanzania inakuwa moja kati ya sehemu ambazo tunaenda na kasi ya ukuaji wa teknolojia.
Okay.
Karibu sana mama pia, okay, kama utaweza kusogea hapa. Yes. Okay.
Tuzunguke.
Yes, karibu. Tuna majiko yetu pia hapa. Yes, majiko yetu ni majiko ambayo yanatumia gesi na umeme ambayo anampa urahisi mama wa nyumbani kuweza kupika kwa urahisi kabisa. Lakini pia tuna simu pale. Yes, simu kwa ajili ya matumizi ya kawaida kabisa ambayo